Bodi ya mikopo nchini inatarajia kupanua wigo wa kutoa ruzuku kwa kuangalia upande wa wahadhiri wanaohitaji mikopo ili kujiendeleza kielimu, hatua ambayo inatarajiwa utekelezaji wake utapunguza uhaba wa wahadhiri katika vyuo vya elimu ya juu nchini. Dorcas Raimos Mtenga anaarifu zaidi.
Na sasa tunakata utepe huu kwa ishara ya kulifungua jengo hili awamu ya kwanza katika ujenzi wetu.
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Dr. Leonard Akwilapo wakati akisoma hotuba ya waziri wa wizara hiyo Profesa Joyce Ndalichako ambaye alimwakilisha katika sherehe za ufunguzi wa jengo la kitaaluma la Chuo Kikuu Kishiriki cha Tumaini tawi la Dar es Salaam. Amesema wizara imeona kuwa hilo ndio jawabu la kupunguza uhaba wa wahadhiri nchini, vilevile kuwaondolea mzigo wakufunzi wahadhiri ambao wamekuwa wakipata tabu katika kujiongezea elimu ya juu zaidi katika ngazi ya umahiri na uzamivu.
Vile vile bodi ya mikopo imeagizwa kwamba iangalie sasa namna itakavyoweza kutoa mikopo kwa zile shahada za juu za uzamili na wengine umahiri.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo kikuu hicho cha Tumaini Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa amewaasa vijana kuchangamkia fursa iliyojitokeza ya kufunguliwa kwa jengo jipya lenye ukubwa wa ghorofa 10 na lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi takriban 2500 kwa kuwa hiyo ndio nafasi nzuri watakayoipata kwa wakati huu kuliko wakishazeeka.
Yaani swala la kujielimisha inakuwa kama vile mtu anachokozi, alafu unataka uwe sawasawa na hao wengine hawa. Ni lazima tujielimishe, ni lazima na sisi tupige kelele, tuguswe macho yetu, tuone fursa kama hii ili tujielimishe.
Kwa tunafurahi sana kwamba tutakuwa tunafundisha na wanafunzi wanaringia kwamba ndio tuposoma. Maana jengo lenyewe lina ghorofa 10 na kwamba linachukua wanafunzi karibu 2500.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.